الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa tafsir al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya sura Fatir. Ikiwa leo biidhnillah ta'ala tumefikia aya ya 8. يقول الله سبحانه وتعالى: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا, je, yule aliyepambiwa amali zake mbaya na akaziona ni nzuri, fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala mwacha akapotea amtakaye na humuongoza amtakaye. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, basi nafsi yako isijiangamize kwa kuwasikitikia. Inna Allah alimun bima yasnaun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayajua wanayoyafanya. Wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayezituma pepo ziyatimue mawingu, nasi tukayafikisha kwenye ardhi iliyokufa, tukaifufua ardhi baada ya kufa kwake. Ndiyo kama hivyo kutakavyokuwa kufufuliwa. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يقول تعالى: أفمن زين له أي عمله السيء القبيح زينه له الشيطان وحسنه في عينه. Je, yule ambaye aliyepambiwa amali zake mbovu, amali ovu, sheitan akampambia amali kama zile na kuzifanya akaziona ni nzuri mbele ya macho yake, faraahu hasana, zile amali zake mbovu yeye akaziona ni nzuri. Sasa huyu aweza kuwa sawa huyu kaman hadahu Allahu ila sirat almustaqim wad-din alqawim, aweza kuwa sawa na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza katika njia iliyonyoka na dini iliyo sawa. Fahal yastawi hadha wa hadha, je, hawa wawili waweza kuwa sawa kweli? Na bila shaka jawabu itakuwa la. Na hili jambo lipo kwa kila aliyepotea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile kitendo anachokifanya au itikadi anayoitakidi huiona ni nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala asema: innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min duni Allah wa yahsabuna annahum muhtadun. Tizama hawa ambao wamewachukulia mashetani ndio walinzi wao, ndio vipenzi wao, lakini pia wao wadhania kuwa kile walichonacho ni uongofu.
pamoja na kuwa kile walichonacho ni shetani ndiye aliyewapambia. Na hivi ndivyo ilivyo kwa yeyote ambaye hatachukua mwongozo wake kutoka katika Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata miongoni mwa Waislamu, maadamu hachukui amal anaoifanya, hachukui ilmu yake na miongozo yake kutoka katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, basi bila shaka ataangukia katika jambo hili. Tazama hawa watu wawili. Falawwal amila sayyid waraa alhaqa batila, amefanya amali mbovu ovu, lakini aiona haki kuwa ni batil. Wangapi katika watu ambao wakitizama watu wa haki mpaka na kichwa pia utikisa, akakusikitikia, akakuona umepotea sana, umekosea njia kabisa, na kile alichonacho katika batil akakiona ndiyo haki na kuwa chamkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika Mayahudi na Manasara ambao waona kile wanachokifanya ni haki na kile walichokuwa nacho Waislamu ni batil. Na ukija miongoni mwa Waislamu, ni wangapi wanaofanya mambo ambayo hayapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakaona yale wanaoyafanya wao katika amali mbovu kuwa kile wanachokifanya ndiyo haki, na watu wa haki wakawaona wako katika batil na upotofu. Kwa hivyo waraa alhaqa batila walbatila haqqan, huyu ni wa kwanza. Wathani amila alhasan waraa alhaqa haqqan walbatila batila, na wa pili amefanya amali nzuri, amali njema, akaiona haki ni haki na batil ni batil. Sasa vipi hawa wawili waweza kuwa sawa? Hal yastawiyani mathala? Kweli hawa wawili waweza kuwa sawa? Haiwezekani kuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha usawa baina ya watu wa haki na watu wa batil, hawawezi kuwa sawa. Huyu amepambiwa na shetani, amali yake mbovu akaiona ni njema, na yule afuata muongozo aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, vipi watakuwa sawa? Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu salihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Haiwezekani hawa wawili kuwa sawa, wema na waovu hawezi kuwa sawa. Na hili narejelea tena kwa wangapi katika watu hata waabudu wa ng'ombe, yeye aona kile anachokifanya ni khairi, wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, adhania anachokifanya ni jambo la khairi, ni jambo la usawa, na akamuona yule aliyekuwa katika haki kuwa amepotea. Kwa hili jambo lipo kwa wanadamu, na mtu daima amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amjalie katika watu wa haki, wanaiona haki ni haki na batil ni batil. Na hili ni kama Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo akuelekeza kuwa ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala anayewaongoza anayewataka, na huwaacha wakapotea anaowataka yeye kwa hikma zake na uadilifu wake. Na usawa ni kuwa mu'min amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Muombe Allah hidayah na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza. Walakin alhidayah walidlal biyadi Allah ta'ala. Uongofu na upotofu vyote hivi viwili viko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala humwacha akapotea anayemtaka na humuongoza amtakaye. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, Basi nafsi yako isijiangamize kwa kuwasikitikia. Mtume sallam alikuwa rahim, alikuwa na huruma. Kwa alikuwa kiasi cha kuwa yafikia mpaka kufikia ataka kuiangamiza nafsi yake kwa huruma na masikitiko aliyokuwa nayo kwa hawa watu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwelekeza ya kuwa asijiangamize nafsi yake kwa kuwasikitikia hawa watu. Ay ala dhalin alladhina zuyyina lahum su'u a'malihim, upotofu hawa ambao wamepambiwa amali yao mbovu. Wasaddahum ash-shaytanu 'anil haqqi, na shaytani akawazuia kutokamana na kuiona haki. Hasarat, asijiangamize kwa masikitiko. Falaysa alayka illa albalagh, huna wewe juu yako isipokuwa ni kufikisha ujumbe. Walaysa alayka min hudahum shay, ili jambo haliko katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la hidayah halihusiani naye. Hidayatu tawfiq, anayemuongoza mtu katika haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hapa ni kumpunguzia uzito Mtume sallallahu alaihi wasallam anaopata katika moyo wake kuwa usijali, juu yako wewe ni kufikisha. Yule atakayefuata ile haki uliyokuja nayo basi ataongoka, na yule atakayekataa akashikamana na batil, usihuzunike na kusikitika juu yake, kwa sababu jambo la kumuongoza na kumjalia mtu akaifuata ile haki, hidayatu tawfiq, liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwa alladhi yujazihim bi'a'malihim, na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye atakayewajazi na kuwalipa waja wake kwa amali zao. Inna Allaha alimun bima yasna'un, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, ayajua wanaoyafanya. Kwa hapa tupata faida kubwa sana ya kuwa sio kila amal anayoiona mwanadamu mbele ya macho yake kuwa ni haki na ni sawa itakuwa ni sawa, bali ile amal ili iwe sawa ni lazima iwe muongozo wa amal unaoifanya wewe yatokamana na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na sio kila anayedai kuwa kile anachokifanya ni haki basi itakuwa ni haki kwa sababu yeye akiona ni haki. Firaun awaambia watu wake, qala Firaun ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Eti Firaun pia awaambia watu wake, msiwaongozeni nyinyi isipokuwa katika usawa, katika uongofu. Idha qila inna al-ghuraba nataqa bil-haqqi fa aina al-haqqu fi wajhi al-ghurabi, ikisemwa kuwa kunguru ameizungumza haki, basi ile haki iko wapi katika sura ya kunguru? Firaun pia na uovu aliokuwa nao na balaa alizokuwa nazo, upotofu mkubwa aliokuwa nao, pia awaambia jamaa zake, wama ahdikum illa sabila rashad. Aona yale aliyokuwa nayo pia ndio uongofu, na aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wassalam ni upotofu. Akaonekana Musa ni muovu, eti Firauni ni mwema, awaongoza watu wake katika kheri. Kwa madai hayatoshelezi. Kama vile leo watu wa batil wao huwaona watu wa haki wako katika batil, na bali wakang'ang'ania katika mpaka kubadilisha na kuharibu sura ya watu wa haki kwa watu ili waonekane wako katika batil, hata kwa uongo, bilbuhtan walkadhib. Akamzulia mtu uongo na akazungumza uongo ili mradi watu wamuone yuko katika batil, na kile anachokifanya yeye ni haki. Na hiki kipo sana pia baina ya ahlul bid'ah. Watu wa bid'ah wanachokifanya ni batil, lakini wao wakajiona kile wanachokifanya ni khairi na uongofu. Bali aweza kukwambia akikuona, mimi nakuona ndugu yangu wewe umpotea sana. Kwani hawawaambii wanaopinga uzushi katika dini ya Allah kuwa hawa watu ni wapotofu, wapoteza watu? Mara ngapi tushaambiwa hawa vijana wa siku hizi wapoteza watu kweli kweli. Wanaongoza watu ni wale wanaongoza watu katika mambo ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wakaambiwa waongoza watu.
Sasa waongozi wa watu mfano ni kama aliyosema yule bwana, idha kana alghurabu dalila qaumin, wewe waonaje kunguru ndiye mwenye kuongoza watu, atawapeleka kwenye nini? Fala yamurranna bihim illa fi jiyafil kilabi, atawapeleka kwenye mizoga mizoga ya mbwa tu, ndio wakale uchafu wafle mbali. Ndio mfano wa ahlul bid'ah, yani yeye aona awaongoza watu katika haki, lakini ukweli wa mambo ni kuwa awapeleka watu katika batil, katika amal ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, lakini wayahsabuna annahum muhtadun, wadhania kwa ile amal wanaoifanya ambayo hawakuongozwa nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni haki. Na watu wa haki wakitizamwa wamwona yule Wahabi, kisha mwingine atikisa kichwa, maskini bwana, ampotea kweli kweli, naye ameongoka. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, shaitani humpambia mwanadamu amali yake mbovu akaiona ni nzuri sana, bali akaiona ile amali yamkaribisha sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtu wa batil sifa hii anayo, ile amali yake mbovu amepambiwa na shaitan akaiona ni nzuri. Tizama Hudhud alipokuja kumpa habari Suleiman alayhi salatu wassalam ya kile alichokiona Saba Yaman. Suleiman atoa vitisho kwa kile atakachomfanya Hudhud. Hudhud akifika amwambia Suleiman alayhi salatu wassalam, wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na kujilia kutoka Saba kwa habari za yaqini hazina shaka. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. Kule nimepata mwanamke awamiliki, ndio mfalme wao, kila anachokihitaji anacho, na ana arshi kubwa, kiti cha enzi kile cha wafalme. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Nimempata yeye na jamaa zake na watu wake na raia wake wakisujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na shetani akawapambia amali yao. Kwa hiyo wao walikuwa waona kule kusujudia jua na kuliabudu jua ni amali njema, kwa sababu shetani ndivyo alivyowapambia, wakaona kile wanachokifanya ni sawa, lakini kweli ilikuwa ni sawa wanachokifanya? Sio sawa. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Kwa hivi ndivyo ilivyo kwa kila ambaye yuko katika batil. Na tizama Hudhud ameona shirki ikifanywa pale na batil ikifanywa, akawa na ghira, akarudi kwa Suleiman kumshtakia kile kinachofanywa kule, na kuwa shetani amewapambia amali yao kule. Na kuna watu leo wanaojinasibisha na Uislamu ambao waona tauhidi ikizungumziwa na ikifundishwa ni upotofu, na kitendo cha kwenda kuabudu makaburi na kuomba maiti wanapokwenda kule, wanapokwenda katika ziara zao wanazoziita ziara bid'iyya wanazozifanya wao, wasema tuzuru makaburi. Jamaa pia makataza watu yako ya kikoani hapa, nenda kazuru, nani mkataza tena? Uwaombee wale maiti, wahitaji kuombewa dua. Ama hawa si maiti hao, maiti wako huko mpaka upande gari uende safari uende huko. Ama hawa maiti wa hapa hawakukumbushi kitu hao, ukienda kumpambwa sana pale makaburini. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Sasa ikawa ibadatul qubur, mtu aweza kutoka hapa Mombasa akachukua gari mpaka Mackinnon Road, wenda kufanya nini? Anda kuzuru kaburi. Yani wenda kuzuru kaburi tu, utoke Mombasa mpaka Mackinnon Road, huku yaona makaburi yote ya Sargoi, ya Kikowani, wenda tu wayapita tu, wayapita wayapita makaburi yote yaliyoko nje mpaka Mackinnon Road, nenda kufanya ziara. Kwa nini? Natoa gari jipya bwana. Oh, sasa kuna mambo mengine kumbe wafanya. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, Shaytan amewapambia amali zao mbovu wakaziona ni khairi. Na anayezungumza maneno kama hayo utasikia waona ashaanza kutuingilia. Jamaa mshindana na Hudhud, nyinyi hamna akili.
Hudhud, ndege mdogo yule, Allah subhanahu wa ta'ala khallada dhikr alhudhud fi kitabihi kwa sababu ya ghera aliyokuwa nayo juu ya tauhid Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wangapi katika watu ambayo zayyana ash-shaytanu a'malahum, zile amali zao shaytani akazipamba vizuri, zayyana lahum ash-shaytan, mpaka wakaona kile kitendo wanachokifanya ni kheri, lakini wallahi lau kama wangekaa chini wakazingatia kwa makini, watakuta kuwa kitendo wanachokifanya ni makosa makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Hidayah iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kama hizo ukiziona Muislamu, ikiwa Allah amekuongoza, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hidayah ni yeye peke yake anayoitoa. Yahdi Allahu linurihi man yasha wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala anayeongoza watu katika njia ya sawa, wala si yeyote mwingine. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Na hii neema ukikumbuka, wallahi muombe Allah akupe thabat, sababu kuna wengi katika watu ambao neema kama hii hawana. Allah akakuchagua wewe kuwa Muislamu, baada ya kuwa ni Muislamu tena katika ahli sunna, wallahi hii ni neema kubwa. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakimshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kuwajalia wao kuwa ni katika watu wa sunna. Fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Ukipata neema ya hidayah mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wameikosa, wengi wenye akili na uwerevu kuliko mimi na wewe, lakini akili zao na uwerevu wao haukuwa peleka wao uwerevu wao katika kuijua haki na kuifuata, sababu hili jambo ni kwa tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna zaidi ya mfano mzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa katika kitabu chake, Abu Talib ambaye alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akafariki katika hali ya kufru. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Usiichezee neema ya hidayah. Allah amekujalia wewe katika ahli sunna, kisha huyo ukisikia tu jizushi limekuja uko chini yake uenda kumsikiliza, na ukionya basi wale kazi yao kuzungumza kila mtu. Hebu nendeni mkasome vitabu vya wanawavyuoni walioandika kuhusu adhuafa kwa mfano. Angalia ni watu elfu ngapi pale wametajwa ndani, hadithi zao ni dhaifu zikipokelewa. Sasa sijaona mimi huku nyuma kuna mwanachuoni anasema salala, basi listi yote hii leo wazungumza watu wawili sijui watatu watano, vijitu vijipotofu potofu hivi, ukaambiwa huyu mwache usimfuate. Kwa nini bwana? Nitachukua haki na wacha batil. Hata Abu Huraira nitukua ilmu kwa Ibilisi. Kwa hivyo Mtume sana anamwambia ukimwona Ibilisi wewe kaa chini yake tu, msikilize, alafu chukua haki wache batil. Allahu almusta'an. Yani shubuhat kama hizi wahia hazitumia mtu akachezea neema ya hidayah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Tahamaki tu wamkuta yuko na watu wa batil, amevama katika batil. Wallahu almusta'an. Sababu neema ya hidayah aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, patakikana umshukuru Allah na uichunge ile neema isije ikakupotea, kama vile wengi katika watu waliyadhu billah wameikosa neema kama hii. Mimi nitasimamia hapa inshallah. Aya inayofuata tutakuja kuisoma katika halqa itakayokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.